Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team na kazi yenu njema na ni ya baraka. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni siku ya 4 ya mafungo yetu ya mfululizo wa siku 40. Ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni, ibada ya Evening Glory, the School of Healing. Katika shule hii ya uponyaji jioni ya leo tunaendelea na semina yetu yenye kichwa kinachosema kusudi la kuwepo. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na tumeangalia tangu Jumatatu, Mungu ameendelea kusema na sisi, na jioni ya leo tunaendelea. Neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 na mstari wa 9, Biblia inasema, akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Na kauli mbiu au neno ambalo linatuongoza hapa, unafanya nini hapa? Na mimi nilisema pale ambako pameandikwa Eliya, andika tu jina lako pale. Unafanya nini hapa? Akafika kunako pango ni maelezo, akalala ndani yake ni maelezo, na tazama neno la Bwana likamjia ni maelezo, naye akamwambia, hayo pia ni maelezo ya mwandishi, lakini neno la kutoka kwenye kinywa cha Mungu ni hili, unafanya nini hapa? *What are you doing here?* Unafanya nini hapa? Nimepokea SMS moja leo kutoka Canada. Rafiki yangu dada mmoja akaniambia, mchungaji, please receive my call. I'm not sure, na sielewi kabisa ni kitu gani ambacho nakifanya hapa Canada. Yaani ujumbe ambao umeleta, ambao Roho Mtakatifu amekutuma kwa ajili ya kanisa la Mungu mara hii, mimi ukiniuliza nafanya nini hapa, I'm not sure what I'm doing here. Sina hakika ni kitu gani ambacho ninakifanya hapa. Lakini pia dada yangu mmoja ambaye yuko Dallas, Texas, amenitumia message jioni ya leo akaniambia najitafakari kwa upya, manake na mimi sijui nafanya nini hapa. Ni sijui nafanya nini hapa. Sijajua kama wewe umepata nafasi ya kutafakari kwa upya au ya kuangalia maisha yako kwa upya. *What are you doing there?* Nilikuambia tunazungumza katika lugha tatu. Nimesoma Biblia ya Kiswahili, nimesoma Biblia ya Kizungu, na nimesoma Biblia ya Kichaga cha Marangu au Kichaga cha Vunjo. Unafanya nini hapa? *What are you doing here?* Nkiki uta iha. Sasa kama unajua lugha ya kwako ni Mhaya, ni Makonde, ni Masai, nkiki uteha, we andika au tafsiri kwa lugha ya nyumbani kwako. Wale ambao hamna lugha ya mama, mnajua Kiswahili na Kiingereza tu, basi ninyi wote mtakuwa Wachaga wa Marangu, mtatafuta tu mbuzi. Semina inapoisha unakuwa umetunukiwa kabila. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Lakini ni neno kuu linalotuongoza, ni neno la kutafakarisha. *What are you doing here?* Ni nini, ni kitu gani unafanya hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa mtu fulani? Unafanya nini hapa katika taaluma ulionayo? Mabibi na mabwana, tumeangalia juu ya sense of purpose na maana ya sense of purpose. Ni nini maana ya sense of purpose? Tafadhali naomba uangalie hapa a sense of purpose. Na tumezungumza hapa kusudi la kuwepo. Tunapozungumza sense of purpose au kusudi la kuwepo, ni nguvu ya motisha inayomsukuma mtu kupata maana, mwelekeo na kusudi la maisha yake kupitia malengo yake binafsi, msukumo wa ndani au mchango wa kuleta mabadiliko duniani. Mchango wa kuleta mabadiliko duniani. Na tulisema kwamba wakati mwingine kusudi la maisha yako linaweza likashambuliwa. Na jioni ya leo tuna kichwa kinachosema shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako. Shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako. *A sense of purpose attack.* Na tunaangalia juu ya maapizo Ya kichawi, wale ambao wameapizwa au kujua kwa hakika. Tunapozungumza juu ya maapizo ya kichawi, shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha ya kwako, kusudi la wewe kuwepo kwenye biashara, kusudi la wewe kuwepo kazini, kusudi la wewe kuwepo katika huduma, katika karama, katika vipawa, katika ndoa, katika familia, kusudi la wewe kuwepo mahali fulani linaposhambuliwa kichawi. Na hapa tunasema pale ambako a sense of purpose inapokuwa attacked kwenye maisha yako au unaposhambuliwa, a sense of purpose attack. Na nitapenda kuzungumza mambo machache katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 42 mstari wa 22. Kitabu cha Nabii Isaya 42:22. Isaya 42:22, Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Narudia tena, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Na ninaomba usome pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Alafu tutaruka tasoma wa 15 na wa 17. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na baadaye tutaruka na tusoma mstari wa 15 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi. Hicho ni kiapo. Miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda hifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. 15. Bwana akamwambia Eliya, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Na andiko la mwisho katika kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 9 mstari wa 30 mpaka wa 37. Wafalme wa Pili ule mlango wa 19 mstari wa 30 mpaka wa 37. Biblia inasema hivi: hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni nani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi kusema, Katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Yezreeli, hata wasipate kusema huyu ni Yezebeli. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya pendo hili la kimbingu ya kwamba tuitwe watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo. Umesema nasi kila mara na kila wakati, na jioni ya leo unasema nasi tena. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu Mungu wetu, umtukuze mwanao katikati yetu, ufungue na fahamu zetu na akili zetu kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, tunazungumza juu ya shambulio la kusudi la kuwepo. Shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako, a sense of purpose attack, na tunaangalia juu ya maapizo ya kichawi, maapizo ya kichawi. Hapa tunataka kuangalia juu ya Eliya nabii, mtumishi wa Mungu ambaye nimemzungumza sana, na yeye ni main character katika kulingana na neno kuu linalotoka unafanya nini hapa Eliya. Na katika utumishi na utume wake alipata nafasi ya kufanya huduma wakati Yezebeli akiwa malkia wa nchi ya Israeli na Ahabu akiwa mfalme wa Israeli wakati ule. Na Biblia inayosoma inaniambia wakati ule Yezebeli alikuwa amechukua waganga wachawi 400, 850 walao chakula mezani pa Yezebeli, yaani waganga wachawi alioishi nao kama waume zake. Na alifanya hayo pia na mume wake akiwepo, lakini mwanaume mwenyewe alikuwa amerogwa. Kwa hiyo alikuwa amezimwa a sense of purpose. Yaani mke wako ni malkia, ni first lady, ni mke wa president, anachukua wanaume 850 na anafanya nao zinaa na amewaweka nyumbani, na huyo mwanaume anaishi huko ndani, ni mfalme lakini yuko kama mjusi. A sense of purpose. Shambulio, amekuwa attacked. Yaani sense of purpose ya yeye kuwa mume na baba mwenye nyumba haipo. Kuna kurogwa vibaya. Nataka kuzungumza hapa juu ya shambulio la kusudi la kuwepo. Yaani shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako. Huyu jamaa ni mfalme, ni president wa nchi, lakini mke wake ni mchawi balaa, anaitwa Yezebel. Na huyu mwanamke ni mchawi ambaye ameandikwa mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema, na mimi nikaona mwanamke ambaye ameshika kikombe cha dhahabu na machukizo ya nchi yako juu yake, na juu ya kipaji la uso wake imeandikwa, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na huyu mwanamke ni mwanamke ambaye aliharibu dunia kwa uchawi na kwa uzinzi kwa kiwango cha hali ya juu. Na Biblia ninayosoma inaniambia huyu mume wake alikuwa amekosa, amepoteza sense of purpose. Na wanaume wote waliopoteza sense of purpose. Na unaweza kukuta mwanaume ndani hata hujui kama kuna mwanaume au huku ndani wote wanakaa huku ni wanawake. Huwezi kuelewa. Maana yake amewekwa kwenye kibano ambacho hawezi kukurupuka. Inawezekana si kwenu, lakini kuna mahali fulani unaweza ukaenda tu ukajua kabisa, hata ukamwangalia huyu baba ukajua huyu baba hiyo kona alikowekwa, ukianza kumuita lazima na wewe utafute mahali pana nguzo ujishike, manake mnaweza mkadondoka wote. Hiyo kona alikofichwa, hana sei, hajui hata tarehe, yuko hapo. Na huyu baba ni president wa nchi, lakini huyu mama alikuwa ana uchawi anauweka kwenye wanja, na kwenye uchawi wake ulikuwa kwenye wanja na kwenye nywele. Ndivyo Biblia inavyosema. Na mtu wa kwanza ambaye alipoteza sense of purpose akawa attacked ni mume wake. Alikosa mwelekeo kabisa.
Wanaume wachawi wakaja 850 wakawa wanakula chakula nyumbani kwa Yezebel, na uganga unafanyika pale, kafara. Kila mganga ana uganga wake, kila mchawi ana uchawi wake na kabila lake, kila wako 850. Shughuli inafanyika kwenye nyumba ya White House huko ikulu ya Israel, mahali ambako Mungu alikuwa amelinunua ili taifa kwa gharama kubwa. Ni miongoni mwa machukizo yaliyoandikwa kwenye Biblia mabaya. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo Eliya akasimama akaamuru kuwepo na ukame juu ya uso wa nchi kwa miaka 3.5. Akafanya kuwa na dry, kuwa na jangwa na ukame na ukaufu. Na wale watu ambao wanafuatilia masuala ya deliverance wanasema Eliya aliamuru jangwa na ukame kwa ajili ya kutaabisha maroho yaliyokuwa yanakaa. Mara nyingi kuna maroho ya kichawi yanayopenda kukaa kwenye maji, kukaa majini, na ndio maana unasikia majini. Majini ni miongoni mwa viumbe ambavyo wakati mwingine pia vinapenda maji. Na haya maroho ya kiganga na ya kichawi Mungu aliamuru kuyaadhibu kwa kuzuia maji kila mahali. Nchi ikawa na jangwa la miaka 400, miaka 3.5. Na Biblia ninayosoma inaniambia ilipotimia ndipo Eliya akatengeneza ibada maalumu ya mashindano. Akasema, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Ikiwa Baali ni Mungu, mfuateni yeye. Lakini ikiwa Mungu wa Israeli ni Mungu, basi tumfuate, na ijulikane hivi leo. Kwa hiyo wakachukua madhabahu, zikajengwa madhabahu mbili, madhabahu za wale waganga wa kienyeji wachawi na madhabahu ya Eliya. Na Eliya akaweka ng'ombe mmoja na wale wakaweka ng'ombe juu ya madhabahu. Na Eliya akasimama akawaambia, mwiteni Mungu wenu. Wakajichanja chanja kwa nyembe, wakafanya matambiko na makafara, wakaitisha mapepo, wakafanya kila aina ya uchawi kwa masaa zaidi ya 10. Lakini walikubaliana yule Mungu ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Lakini hakuna Mungu aliyetokeza. Yale mapepo na mabaali na majini na maroho ya kichawi yaliogopa mbele ya Mungu wetu. Kwa hiyo Eliya akawaambia, pengine Mungu wenu anaongea na wageni, pengine amelala, pengine yuko chumbani, mwamsheni. Wakapiga kelele, wakajichanachana watu 450, lakini hawakuweza kufanya chochote. Ndipo Eliya ilipofika jioni, wakati jua linazama, akasimama kwa maneno machache tu akasema, E Mungu, na ijulikane hivi leo katika Israeli wewe ni Mungu. Moto ukashuka kutoka mbinguni. Watu wote na taifa zima walikuwa kwenye uwanja wa taifa wamejazana kuliko mechi ya juzi. Punga mkono pamoja na mimi. Sasa sijakukumbusha maumivu. Haleluya. Hebu punga tena mkono pamoja. Kumbe mko hapa wenyewe. Kwa hiyo mechi, yani watu wamejaa kama kwenye National Stadium, watu wamejaa kwenye uwanja wa kitaifa. Uwanja stadium imejaa. Halafu Eliya amemaliza akawaambia hawa watu waliowataabisha kwa njaa miaka 3 washikeni. Kwa hiyo uwanja ule wananchi wenye hasira kali wakawaua wale manabii 850 ambao ni wanaume mchepuko wa Yezebeli. Biblia inasema jioni Eliya akaenda akaomba, mvua ikanyesha. Akaenda Karmeli akaomba, mvua ikanyesha. Na Ahabu aliporudi ikulu jioni, akawa anamueleza mke wake, anamwambia, bwana, leo Eliya alichokifanya ni mambo ya ajabu. Akamwambia, na wale waume zako, wale michepuko, wale wanaume wote 850 wameuawa. Nafikiri huyu jamaa alikuwa na yeye alikuwa kwenye lockdown ya kichawi, lakini baada ya maombi ya Eliya na yeye mwenyewe akafunguliwa kwenye chungu alichokuwa amewekwa darini, akatoka. Yaani akatoka akamwambia mke wake, na mimi sasa angalau. Yezebeli akamwambia, unasemaje? Wale mahandsome boy wote, wote huna hata mmoja. Wameuawa na wananchi wenye hasira kali. Eliya ndiye alisimamia mauaji. Sema okay. Yule mwanamke akaenda chumbani, akaitisha maroho ya kiganga na kichawi, akamwapiza Eliya. Aliapiza kwa maneno machache. Akampelekea message ya barua ya maapizo. Akamwambia, panapo majira kama haya kesho na wewe nitakuwa nimekuua kama ambavyo umewaua wale manabii 850, manabii wa uongo, waganga na wachawi 850. Biblia inasema Eliya akaondoka mjini ili aweze kuiokoa roho yake. Lakini kwa maapizo ya kichawi, Eliya yule yule aliyeomba mvua isinyeshe miaka mitatu, akiwa amefika huko Beersheba, akaenda ajiokoe na roho yake. Alipofika njiani, yale maapizo yakabadilisha mindset yake, akapata kitu kinachoitwa a sense of purpose attack, shambulio la kusudi la kuwepo kwake, shambulio la yeye kuwepo kwenye maisha yake. Akajilaza chini ya mti, akasema isiwe tabu, sisubiri hata kuuawa wala sisubiri hata nife, mimi najilaza chini. Akajilaza chini, akajiombea roho yake afe. Ndipo Mungu anamuuliza Eliya, unafanya nini hapa Eliya? *What are you doing here?* Unafanya nini hapa? Kwa nini? Alishambuliwa kichawi, aliapizwa kiganga. Na kuna watu ambao hamkurogwa, mmeapizwa kichawi. Umeapizwa kichawi, watoto wako wameapizwa, biashara imeapizwa, maisha yako yameapizwa, na unaishi kwenye kiapo cha kichawi, na wanaapizaga vibaya mno. Eliya aliapizwa, mindset yake ikabadilishwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nikikuuliza unafanya nini hapa, kwa kweli unachokifanya haijulikani wala huelewi unachokifanya kwa sababu umerogwa. Na namna ambavyo umeapizwa vibaya, na umeapizwa katika maapizo ambayo yamebadilisha kusudi la wewe kuwepo. Kuna kitu ambacho ulianza kimeapizwa, na kusudi ya hilo wazo, ya hiyo dream, ya hiyo ndoto ni kama haipo. Kusudi la hiyo familia ni kama haipo. Kusudi la wewe kuzaliwa ni kama haipo. Kumbuka Eliya, nilizungumza habari zake ya kwamba Mungu alimtumia, ni mtu aliyekuwa anaishi nyakati mbili, aliishi kwenye agano la kale na agano jipya, lakini kwa kiapo cha mwanamke mchawi akamwapizia mauti ya kwamba kama sikufa mimi na ufe wewe. Haya ndio maapizo. Unajua wachawi wao wanaapizaga, akitaka kuroga jicho lako anaapiza jicho lake, kama sikukutoboa we jicho na nitoboke mie, kama mwanao hakufa afe wa kwangu. Mabibi na mabwana, wakati mwingine hamuelewagi, kama biashara yako haikufa ife ya kwangu. Yaani ndivyo wanavyoapizanaga, wanaapiza jino kwa jino, jicho kwa jicho. Umesikiaga kwenye Biblia imeandikwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, msiba kwa msiba, kifo kwa kifo, roho kwa roho. Na huyu mwanamke alimwapiza Eliya akamwambia, miungu anifanyie hivyo na kuzidi. Yaani nife na kufa na kuzidi kama wewe kesho hautakufa. Na akajiapizia roho yake, akajiapizia uhai wake. Sasa maapizo ya namna hiyo yanaondoa kusudi la kuwepo kwenye maisha ya mtu sijawahi kuona. Na bahati mbaya sana Afrika tunaishi kwenye hizo nyakati za maapizo ya namna hiyo. Yaani ukiona umezaliwa Afrika mpaka ukatoboa, ukabakia kwenye sense of purpose, oh my God, ni Mungu na maombi na madhabahu ambayo watumishi wa Mungu wanaomba kwa ajili yako. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka. Pigie Bwana makofi. Kuna wadada wazuri, wadada wazuri jamani, Mungu aliumba siku nzima mpaka saa 6 hajanywa hata maji, lakini hawaolewi. Kwa nini? Sense of purpose imeshambuliwa. Unajikuta wamefungiwa majini mahaba, unakuta wameapizwa kichawi, hakuna ndoa, hakuna mtoto, hauoni future. Kuna watu wanafanya biashara wanakazana, na unaona huyu mtu anakazana, nothing done, hakuna kitu kinachofanyika. Maapizo, kuapizwa kichawi, a sense of purpose attack, shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako, shambulio la kusudi la kuwepo kwenye biashara, shambulio la kusudi ya kuwepo katika ndoa, shambulio la kusudi. Kuna mtu mwingine ana mke mzuri mpaka watu wote wanasema, Mungu wangu, huyu mama anavyochacharika, huyu mama anavyopiga kazi kuliko bodaboda na mwendokasi wa Dar es Salaam. Lakini mume wake Haelewi kitu alichonacho, haelewi hata kidogo. Akikaa tu saa zote ananungunika tu, maisha yake ni kunungunika. Karogwa tangu kwenye send off aliapizwa, haoni thamani ya mke wake wala hawezi kuijua maisha yake. Na kuna wanawake hivyo hivyo wameapizwa siku ya send off, siku za kitchen party, siku za harusi, wanaapizwa kichawi, kiganga. Kwa hiyo analalamika tu. Yaani wanawake wengine wanasema Mungu, yani yule baba anavyofanya kazi, yule baba alivyo responsible na familia yake, yani yule mwanaume ana hivyo. Na wanaume wengine wako so much active mpaka kanisani, utakuta wanasimamia kwaya vizuri. Sasa mke wake ni kulalamika tu. Unajiuliza huyu mtu anayefanya vizuri hivi hapa kanisani atashindwa kusimamia watoto watatu na house girl na paka? Hebu punga mkono. Yaani huyu mtu anayeweza kusimamia kwaya zenye kiburi hapa kanisani na zinanyoka, huyu mwanamke si bure umerogwa. Msinifanye niende Tanga mimi. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yaani sio bure umerogwa. Huwezi kulalamika kiasi hicho. Na macho yako yamefungwa, hujawahi kuona wala kufahamu. A sense of purpose imekuwa killed, imekuwa attacked. Umeuawa kihisia. Kusudi la wewe kuwepo umeshambuliwa kabisa, hauoni raha. Na miongoni mwa watu ambao hawaoni raha, na wewe unasema huna furaha, huna amani kwenye hiyo familia, wala huna amani kwenye hiyo ndoa. Angalia vizuri, kuna roho la Yezebeli limekuapiza, hauko vizuri. There is something wrong, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi ya shangwe, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu anayetukomboa na kutufungua. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Isaya anasema watu hawa ni watu waliotekwa, watu walioibiwa, watu waliofichwa kwenye mashimo, kichawi, kiganga. Elia, unafanya nini hapa Elia? Why are you crying? What are you doing here? Ni kwa nini? Ameibiwa na apizo la kichawi, amerogwa, ameapizwa, amefichwa katika mashimo, amefichwa katika majabali na katika mapango na katika makaburi. Anajiona ni mtu wa kufa, lakini si mtu wa kufa. Anaishi maisha yasiyo ya kwake kabisa. Isaya analalamika, anasema watu hawa wametekwa, watu hawa wameibiwa. Hebu niweke kitabu cha Isaya pale, Isaya ule mlango wa 42 mstari wa 22. Isaya 42:22. Biblia inasema lakini watu hawa wanawake wanaonungunika kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawa wanaume wasiojua thamani walionayo katika familia, lakini watu hawa watu walioibiwa na kutekwa ni watu walioibiwa na kutekwa. Akina Elia wanaojilaza chini ya mti wakati ndani yao kuna uzima mkubwa, kuna uwezo wa ajabu. Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hawa watu wanaoamka asubuhi na kukawia kwenda kulala, ambao biashara yao inashuka haipandi hata siku moja, hawa ambao wanaishi kwa tabu, Biblia inasema hawa watu ni watu walioibiwa, waliotekwa. Familia za watu waliosoma lakini hakuna impact. Familia za watu ambao ukiangalia nyumbani kwao walivyoanza na sasa, unaweza kuona tofauti kubwa sana. A sense of purpose attack, shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako. Unafanya nini hapa? What are you doing here? Lakini Yezebeli akamwambia, akamwapiza Elia. Elia akaingia kwenye maombi. Biblia inasema akaenda akajilaza chini ya mretemu, malaika wa Bwana akamjia, akazungumza naye, akampa chakula. Lakini baadaye Elia akaondoka mwendo wa siku nzima, akaenda akajilaza pia, akaenda mpaka Horebu kwenye mlima wa Mungu, akajilaza panako pango, akaingia pangoni. Alipokuwa pangoni, ndio Mungu anasema naye, unafanya nini hapa Elia?
Kule pangoni. Acha nikuambie, Waluteri na Wamoravian na Protestantis wengi hawafahamu juu ya pango alilokwenda Elia. Lakini Roman Catholic they know. Pango alilokwenda Elia kwa Wakatoliki linaitwa grotto. Grotto ni pango la maombi. Na kuna shirika linaitwa shirika la Wakarmel, masista wa Karmel wa Roman Catholic, ambao wao wanadili na theolojia ya maombi ya Elia. Kuna na kituo kiko Bunju pale kwa Wakarmel, na mimi nimekuwa pale mara nyingi kwenye maombi. Wao wanahangaika na spirit, roho ya Elia. They know falsafa, theology na psychology ya Elia. Wao wanahangaika na Elia tu. Mashirika mengi ya Katoliki, kila shirika lina theolojia yake. Na hawa Wakarmeli wanahangaika zaidi na Elia peke yake, theolojia ya Elia, maisha ya Elia, mambo Elia aliyoyafanya. Shirika hilo linaitwa shirika la Wakarmeli. Sasa kule kwa Wakarmeli kuna hayo mapango ambayo wameyatengeneza ya maombi na vitu kama hivyo. Lakini nataka kuzungumza, Elia alienda kwenye grotto, akaingia kwenye maombi. Wapendwa, ukiona tunaweka maombi ibada za asubuhi, ibada za jioni, tuna line 6 ambazo watu wanapiga simu masaa 24, World Prayer Online. Nataka nikuambie a sense of purpose. Nilikuambia asubuhi, sense of purpose ni uti wa mgongo wa maamuzi ya ndani ya mtu. Sense of purpose ni anwani ya maisha ya mtu. Tunasema ni life fingerprint. Life fingerprint ni kitu ambacho ni very sensitive, ni kitu cha muhimu sana, na ndani ya watu kinashambuliwa haraka sana. Na ukishashambuliwa hapa ni kama Elia sasa, mtu strong namna hii, mwenye destiny kubwa namna hii, mtu ambaye anapaswa kuishi agano la kale na agano jipya, mtu ambaye anapaswa kunyakuliwa asife kwenye kaburi, mtu aliyebeba uzima ambao koti lake lilimwangukia Elisha. Elisha akapokea upako kutoka kwenye jaketi lake, koti lake tu, na akaishi Elisha, akafufua wafu. Elisha akafa, akakaa miaka karibu 100 kaburini, mifupa yake ikiwa kaburini, maiti ikadondoka huko ya Washami. Yule askari wa Kiashami akasimama, akafufuka. Very powerful person, mwenye destiny kubwa, lakini aliapizwa kichawi, aliapizwa na maisha yake yakabadilishwa. Sasa kama Elia alipata hii attack, how about your life? Kilichomsaidia ni prayer. Akaenda mpaka mlima unaoitwa Horebu, mlima wa Mungu, akaingia panako pango, mlima wa Mungu. Ndio hapa kwenye hii madhabahu. Hii ni madhabahu ya Kikushi inayohudumia dunia nzima, kwenye mlima wa Mungu. Washindi wangesema amina, halafu angempigia Bwana makofi mengi. Huwezi kujua. Nataka nikwambie, kama si haya maombi ya masifu ya asubuhi na jioni na kujiconnect na mambo ya maombi, wewe saa hizi sijui ungekuwa wapi. Na nataka nikwambie, usije ukaingiwa na roho ya uvivu ya kuja kwenye maombi. Ukiona unapata shida ya kuja kwenye maombi, umeisha tayari. Lakini nataka niwaambie, kwa maombi haya Mungu wenu atawapigania kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina. Na tunaposimama na maombi ya siku 40, tunasimama nayo kwa maana ya kwamba hata kama mwaka wa 2024 kuna watu wanauapiza kichawi, kiganga kwa makafara, kwa namna yoyote watakutana na sisi. Tulishamaliza tangu mwezi wa 11, tukiingia mwakani tumeingia kivyetu vyetu. Washindi wangesema amina. Oh my God, prayer warriors wangesema amina kwa makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Ndio maana tunaanza kuomba. Yesu akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Na tuna bidii ya siku 40. Na kuambia wafanye kafara, waapize, lakini mwaka 2024 ni wa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo theolojia ya Wakatoliki ya grotto ilianzia hapo kwenye mlima wa Horebu, na Wakatoliki wana mapango mengi ya maombi. Nimeenda Israeli, Nimeenda Yerusalemu, nimekuta mapango mengi ya maombi. Wa Katoliki wanayo theolojia ya mapango ya maombi kwenye groto. Hata kwenye makanisa mengine ya ibada kuna groto, kuna maeneo ambayo watu wanaingia kwenye maombi, kwenye mapango ya maombi, mahali pa kimya. Ndipo Mungu alipomsikia, ndipo Elia alipomsikia Mungu kwenye groto. Biblia inasoma inaniambia Mungu akamjia Elia pale akamwambia, unafanya nini hapa? What are you doing here, Elia? Akamwambia nimechoka, nimekata tamaa, naona bora nife. Akamwambia no, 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 no. Nimesoma. Nenda katika kitabu kile cha Wafalme, ule mlango Wafalme wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 15 na wa 17. Hebu naomba uniwekee pale 17, 15 na 17. Wafalme wa kwanza 19, 15 na 17. Biblia inasema hivi: rudi katika njia ya Dameski. Anapokea message, anapewa maelekezo. Na mimi nataka nikwambie mwisho wa siku hizi 40 Mungu atakupa maelekezo ya namna ya kutoka kwenye hiyo kesi, kwenye hayo madeni, kwenye hiyo stresi, kwenye hayo magonjwa, kwenye hayo mateso. Mungu atatoa direction na utarudi kwenye direction. Wengine mlikuwa mmesha kwenda out of your, nje ya control ya maisha yako, umeshatoka nje ya mwelekeo. Mungu atapeleka mwelekeo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Akampa Elia mwelekeo baada ya kuwa alikuwa na confusion, alikuwa amevurugwa kwa sababu ya kuapizwa kichawi, na ile confusion ikamuondolea mwelekeo wa yeye kunyakuliwa, wa yeye kutumika. Mungu anampa instruction mpya yenye mwelekeo mpya kwenye maisha yake. Mlango wa 10 na mstari wa 15, Bwana akamwambia Elia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Huna haja ya kufa, huna haja ya kutaka nenda urudi katika njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi tie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola tie mafuta awe nabii mahali pako. Alafu anamwambia hivi, na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Oh my God, oh my God, oh my God. Mungu akamwambia nabii Elia, kaupake mafuta watu watatu ambao watabeba upako ulio nao. Ndani ya Elia alikuwa anajiombea kufa, alikuwa na upako wa wafalme wawili, president wawili, kama wa Kenya na wa Tanzania au wa Uganda na Kenya. Halafu alikuwa ana upako wa huduma ya kikuhani ya kinabii kwa Elisha. Akawapaka mafuta. Mstari huu niliosoma Wafalme wa Pili, sasa ule mlango wa 19 mstari wa 30 mpaka wa 37, ndio Yehu anaondoka, anaenda kutimiza kusudi la Mungu kama Mungu alivyosema kwa kinywa cha nabii Elia. Yehu akaondoka, amepakwa mafuta, ni mfalme wa Israeli. Akaenda nyumbani kwa Yezebeli. Yezebeli aliposikia Yehu amekuja, akasema mbona hii ni shughuli ndogo? Mimi mbona ni mchawi ninayeeleweka. Akachukua tunguli zake za kawaida, na uchawi wake ulikuwa kwenye wanja, akapaka wanja. Unajua mimi sikuwahi kufikiria kumbe haya mawanja mengine nayo yana ushetani. Kweli? Wewe unamlalamikia mume wako urudi nyumbani, kapakiwa wanja. Akifanywa hivi, ngoma, yani ngoma inasizi vibaya mno. Kapakiwa wanja tu, sio kitu kingine. Hii dunia jamani, Yesu. Yaani kama unaona hata mume wako anarudi nyumbani leo, ulete sadaka. Mwambie Mungu asante. Yezebeli akasema hii ni kazi ndogo. Nywele zake na kwenye kope hizi kuna maagano ya kishetani. Akapaka wanja wake wa kichawi. Alafu akachungulia ile hivi, yani akajikunguta kihivyo yani. Na anajua kichawi ya kwamba hakuna mwanaume yoyote anayempakia wanja akamtikisia nywele, huyo mwanaume anachomwaga. Hajawahi. Maana yake walikuwepo 850 hajawahi kuchomoa. Waliondokaga nyumbani kwao wakaacha na wake zao wakahamia nyumbani kwake, na mume wake naye akawa zuzu, yani wote wakakaa pale wote. Kwa akapaka wanja mara hii tena.
Akiamini ya kwamba anaweza akashambulia sense of purpose ya huyu mwanaume anayeitwa Yehu. Lakini huyu baba amepakwa mafuta na Eliya. Hey, my God. Anointing ya mtu aliyekuwa kwenye grotto, ametoka kwenye mlima Horebu, amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, amempaka mafuta. Mwanamke akajitikisa, akapiga wanja, akaona kama hujaenda, akaenda akaukoleza. Unajua kuna mwingine zinaanziaga mpaka kwenye masikio zina. Katika jina la Yesu mawanja yote ya kichawi tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Yaani akaenda akakoleza, akapiga, akapiga, akachora, akainama tena anachungulia, akiamini ya kwamba ile nguvu ya kichawi itamshawishi Yehu kama ilishawishi wanaume 400 na 850. Kwani Yehu ni kitu gani? Na yeye ni mwanaume pia, na hawezi kucontrol wanja na nywele za Yezebeli. Lakini Yehu akamwangalia hivi, amejaa upako. Ninawaombea wanaume mjae upako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hamtaharibiwa na nguvu za kikahaba na roho za kichawi. Sema amina. Halafu mpigie Bwana makofi ya vigelegele vya shangwe. Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia Yehu akasema, nani aliyeko upande wangu? Mrusheni huyo mwanamke. Akarushwa kutoka gorofani. Matoashi wawili watatu walikuwemo humo, wakamrusha yule mwanamke, akapasuka vipande vipande, akafa. Kwa nini? Alijiapizia, alikufa hata kabla ya Eliya. Alijiapizia, roho yangu nifanyiwe hivi nife, kama sikufa naondoka na wewe. Kwa hiyo wale waliojiapiza kwa habari yao, huo ubaya utawarudia, lakini wewe utaendelea mbele. Hayo makofi hayatoshi. Walioapiza biashara yako, oh, biashara yako itaendelea wakati ya kwao ikifa. Walioapiza mauti, mauti itawarudia wakati wao ukiendelea. Waliosema watakumaliza mjini, wao wataisha wakati wao ukiendelea. Oh my God, oh my God, sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Piga vigelegele vya shangwe na makofi mengi, haleluya. Wapo watu ambao wamesema wanakumaliza, yani wanakumaliza ofisini, wanakumaliza kwenye siasa, wanakumaliza kwenye influence, wanakumaliza kwenye jimbo lako la uchaguzi, wanakumaliza. Na kuambia kutoka kwenye madhabahu hii watamalizika wao, lakini wewe utaendelea kuwepo kwa jina la Yesu. Hao washindi wanaosema nitabakia, oh my God, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nitabakia kwenye maisha yangu, nitabakia kwenye upako, nitabakia kwenye neema, nitabakia kwenye baraka zangu, nitabakia kwenye sense of purpose, nitabakia kwenye kusudi la kuwepo, nitabakia. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wamama kwenye ndoa zenu mtabakia kwa jina la Yesu. Kwenye familia mtabakia. Watoto wako watabakia wakiongoza shule, bado watakuwa na akili. Sema amina. Na wale wa form 4 watafaulu kwa ufaulu mkubwa. Sema amina. Jesus alikosea, amekosea namba. Aliyekuroga wewe amekosea namba. Ameingia mlango sio. Sijui kama naongea na watu ambao wananielewa. Waliokuroga wamekosea mlango. Waliokuroga wameingia njia isiyo. Waliofikiri utarogeka, Mungu wako ni Mungu asiyerogeka kwa jina la Yesu. Ni Mungu atakaye kutetea kwa jina la Yesu. Maisha yako yatatetewa na mbingu. Wako wapi wanaotetewa? Sisi ni wale na ni miongoni mwa wale wanaotetewa na Jehova, wanaotetewa na mbingu. Sema amina. Halafu piga makofi Yesu asikie. Hayo makofi hayatoshi, piga tena. Walioroga nyumbani kwenu, mafungo haya yanawahusu. Mafungo haya yanawahusu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Walioroga kule nyumbani wakaapiza nyumba zenu ya kwamba hakutaka kutokea kitu. Yewo, hey, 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 hey. Hey! Natangaza mwendo wa kwenda kwa usalama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mara hii mafungo ya mwaka huu kitaeleweka unachokifanya kwa jina la Yesu. Unachokifanya kitaeleweka. Umezurura, umeharibiwa, umetembea muda mrefu hauna mwelekeo. Ninakutangazia Mungu ataweka mwelekeo kwenye maisha yako. Washindi wangesema amina. Piga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie mafungo haya yananihusu. Hey, waambie yananihusu. Yanahusu kazi yangu, yanahusu watoto wangu, yanahusu familia yetu, yanahusu kule nyumbani, kule Kichuminyi kwetu, yananihusu. Haya yananihusu. Wako wapi watu wanaosema yananihusu hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Sema haleluya. Prayer, maombi. Yeah. Maombi yatabadilisha mpango wa kichawi uliowekwa kwenye maisha yako. Maombi yatabadilisha mpango wa adui zako. Maombi yatabadilisha viapo walivyojiapiza adui zako. Yale waliokusudia ya kupata yatawapata wao kwa jina la Yesu Kristo. Ubaya, nilishasema tena, ubaya ni alibadili. Ukisoma ubaya, ukautuma ubaya, utamsumbua Elia. Ataenda kujilaza chini ya mti, atataka afe, lakini hapo akiingia kwenye maombi tu, hiyo habari inaisha. Hiyo habari inaisha. Hey, hiyo habari imeenda. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Na mimi ninasema habari ya wewe kurogwa imeenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya kiapo kitaondoka kwenye maisha ya kwako. Sema amina. Anapoingia mtu kwenye maombi, jamani, ukisikia maombi, hata kama ya kuhusu, jiconnect nayo tu, ili mradi Mungu anatajwa katika jina lake kwa usahihi na kwa utakatifu, usije ukaacha maombi. Ninakuita hata Ijumaa kwenye mkesha, kuna anasema sijui kama nitaweza. Yeah, unalala nyumba ipi? Njoo kwenye nyumba hii, ijulikane hivi leo ya kwamba oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hallelujah. Maombi, prayer. Yaani usifikiri sisi ni wenda wazimu. Watu hawalali. Kuna hiyo huduma ya WPO, watu hawalali, wanapokezana usiku na mchana, masaa 24. Wengine ni vijana, wengine ni waume za watu. Wanafaa kaa pale kwa maombi. Dunia nzima wanapiga simu kwa masaa 24. Prayer, kubadilisha mpango mchafu wa kusudi la shetani katika maisha yako. Only prayer, maombi. Hebu punga mkono wako pamoja nami hivi. Hebu punga tena pamoja nami. Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, tafadhali jirani, hakikisha unaingia kwenye mafungo ya maombi. Hakikisha maombi haya siku 40 yanaleta impact kwenye maisha yako. You will never be the same again. Yezebeli alisema miungu anifanyie hivi na kuzidi, akajiapiza ama zangu ama zako. Lakini Mungu akamtetea Elia, zikarudi za Yezebeli. Na mara hii zitakuwa ni za Yezebeli kwa jina la Yesu Kristo. Mara hii zitakuwa ni za Yezebeli. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Wale waliokutesa kazini, mara hii leo ni siku ya nisema 1, 2, 3, hii ni ya 4. Alafu moto umeanza namna hii, wataona cha mtemakuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga makofi, sema amina. Naomba uketi. Ninataka kushuhudia. Ninamshangaa Mungu sana. Nataka nikushuhudie juu ya nguvu ya maombi. Mwaka wa 90 nilikwenda kuhubiri kwenye mkutano mkubwa wa Injili. Mwaka wa 90, 1990. Nimehubiri miaka mingi jamani, sijaanzia hapa. Sasa ule mwaka wa 90 nikawa nimeenda kuhubiri mahali fulani. Na siku ya kwanza kukatokea kichaa, ameliwa na funza. Ameliwa na funza, hajawahi kuoga, ana zaidi ya miaka 20 pengine. Akaja pale kwenye ule uwanja kila siku. Siku ya kwanza ya mkutano, siku ya pili ya mkutano, moyo wangu ukaugua. Atazunguka zunguka kwa majalalani, anafanya vituko. Nikawauliza wenyeji wa pale, huyu kichaa mnamjua? Akasema ni wa hapa. Akaniambia mwinjilisti, nilikuwa mwinjilisti wakati ule, Huyu jamaa ni wale wasomi wa kwanza waliosoma masomo ya sayansi, na unavyomuona hapa, huyu ni civil engineer. Amesoma, ni engineer msomi, na alikuwa ni engineer wa serikali, wale ambao Mwalimu Nyerere aliwapeleka wa kwanza kwenda kusoma, engineer mkubwa wa majengo. Na alisoma Ulaya na amerudi hapa. Aliporudi tu alifanya kazi kama miaka 5. Ni mtu wa kwanza kuendesha gari kwenye hichi kijiji chetu. Lakini baadaye akawa kichaa. A sense of purpose attack. Shambulio la kusudi la kuwepo. Nikaugua sana. Usiku nikaenda nikaomba, nikamuombea. Nikamwambia naomba mnipe jina lake. Nikamuombea sana usiku. Kesho yake kwenye mkutano tukawa tuna maombi. Ilikuwa tunafanya maombi ya kuhitimisha mkutano mkubwa wa Injili. Na alikuwa hakai pale. Alikuwa mara nyingi anazurura mjini. Na sisi tulikuwa tunafanya huo mkutano nje ya mji, kijijini kwao, yani kwa maana nyingine. Kwa hiyo akaja kule kijijini na watu wakasema ana miaka mingi, hata tumeshangaa tumemuona amekuja huku. Huyu anakaaga mjini, lakini tumeshangaa kilichomleta huku nyumbani wakati wa mkutano. Ana miaka kama 10 hajawahi kuja hapa nyumbani. Tukashangaa. Siku hiyo tukaenda kuhitimisha mkutano sasa. Tumeingia kwenye maombi. Wakati tunaomba, tumesimama kuvunja maroho ya kichawi, maapizo, manuizo, mahali popote ambako watu wameapizwa. Mimi nawaambieni jamani, haya maombi achane nayo. Mimi naamini maombi kuliko unavyofikiri. Unajua yule kichaa akapiga makelele tena kwa lugha ya kijijini kwao. Anasema, mbona mimi niko mchafu hivi? Mbona niko uchi? Mbona nguo? Mungu akarudisha fahamu zake. Akaja mbele kwenye maombi, tukamwombea. Tukaenda kwenye nyumba ya mchungaji, mtu ambaye hajaoga karibu zaidi ya miaka sijui zaidi ya 20 au 30, yani hajawahi kuoga. Tukapeleka kwa mchungaji, tukaanza kuogesha. Unaogesha, unamaliza, ukimwagia maji anakauka saa hiyo hiyo. Tukamuogesha, tukamkata kucha, tukamkata nywele. Anazungumza na akili zake, anaanza kuelezea, mimi najua nilikuwa nimesoma, mimi jamani, kwani nilikuwa wapi? Mindset yake ilikuwa kwenye mashimo, hajui mahali alipokuwa. Anaeleza, anasema mimi kwani nina shida gani? Tukazungumza naye, tukamwambia samahani, unaweza kukumbuka nyumbani? Anasema hiki ni kijiji changu, nyumbani kwangu nitaacha kupajua, nitapajua, kwani sipajue? Kwa hiyo siku ile tukalala kwa mchungaji mzima kabisa, hajambo, lakini unampaka mafuta dakika moja, hiyo ngozi ina meza hayo mafuta yote. Yani alikuwa amekauka vibaya mno. Wakati ule kulikuwa kuna mafuta yanaitwa shanti. Yaani unapaka hiyo shanti chupa ngapi zinaisha, na hiyo ngozi haikubali mafuta, kwa jinsi ambavyo alikuwa ametaabika. Miguuni anafunza, funza zimekula kila mahali, mpaka kwenye masikio kuna funza. Tukaanza kumtibu, tukamtibu na mchungaji, tukakaa. Kesho yake tukampeleka hospitali, akapata huduma, akatibiwa na nini. Tukasema lazima tukae naye kwa muda kwanza. Fahamu zake zimerudi kabisa. Akasema nataka niende nyumbani. Tukaondoka tukafika nyumbani kwao kijijini. Ile tumeingia ule mlango, akafika pale akamuona mama yake mzazi, akapiga kwa furaha, mama, mama nimepona. Yule mama akapiga yoe, akasema na mimi nimekufa. Tukasema labda ni furaha. Tukamwendea yule mama, tukamwambia hautakufa. Akaniambia nitakufa. Nitakufa na nitakufa na mateso, nitaoza. Akamwambia kwa nini unasema? Hamwangalii mwanae. Anasema na mimi nitakufa. Na mimi nitakufa. Nikamwambia mama, hebu tuambie kwani una shida gani? Akasema sikilizeni wachungaji, mimi ndio nilimroga mtoto wangu. Ukamrogaje? Akaniambia tuna kikundi cha wachawi kwenye kijiji chetu, na tuliroga sana, lakini ikawa ni zamu ya kwangu na lazima niondoe mtoto wangu ili nipande cheo kwenye mambo ya kichawi. Tukakaa naye sasa, tukamwambia kabla hujazidiwa, unajua lazima kabla hujazidiwa mama, hebu tusaidie, ulifanya kitu gani? Sema nilimwapiza tu kichawi. Ukamwapizaje? Akasema alichukua hilo eneo, ni eneo lenye migomba.
Kuna ndizi, ni mikoa inayostawi ndizi, mtajua wenyewe sasa. Kwa hiyo anasema alichukua mkungu wa ndizi ya kisukari mbichi, mkungu mkubwa, akaukata kwenye mgomba, akauweka kwenye mti mkavu, kaenda kauning'iniza kwenye mti mkavu mtoni. Alafu akawapiza ile ndizi, mkungu ule wa ndizi, akauapiza, akautaja jina lake, akamwita mara tatu kwamba wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani, kwa sasa unastawi kama huu mkungu wa ndizi na una utamu na uzuri kama huu mkungu wa ndizi ya kisukari. Tangu leo utakuwa juu ya ukavu. Umesikia sawa sawa? Na utaoza, utaiva, utaoza, utaliwa na mibuu, utadondoka, utaisha. Na chini kuna maji. Kwa hiyo wakati unadondoka chini, maji yatakusombelea. Hautakaa urudi mahali pako tena milele. Maapizo ya kichawi. Kwa hiyo yule mama akatuambia nilifanya hivyo. Lakini akasema nilichokifanya, nilisema na ikitokea umeponyoka hayo niliyokutamkia, yanirudie mimi. Ama nife mimi ama ufe wewe. Rehani ya ili apizo au rehani au rahani ya ili apizo ni roho yangu. Kwa hiyo akamwambia mwanangu, akamwambia wachungaji, niliweka rahani ya roho yangu. Kwa hiyo kama yeye amepona siwezi kuishi. Kesho yake yule mama alikufa. Imeandikwa, msimwache mwanamke mchawi akaishi. Tulijaribu kumuomba hata sala ya toba. Hebu mama mrudie Mungu, hebu utubu. Akanambia wala siamini juu ya utubu, wala siamini juu ya Mungu, wala siamini juu ya kitu chochote, wala haiwezi kutokea. Akakataa katu katu. Tulipokazana, tulizungumza naye zaidi ya masaa 7 na wachungaji. Jaribu kurudisha moyo wake, akasema moyo wangu haupo na mimi pia nilishaapiza kutokukutana na Mungu milele. Unajua kitu cha ajabu? Kumbe kuna wachawi ambao wamejiapiza kutokukutana na Mungu milele. Na ninasikia moja ya grade wanazopata vyeo vya kichawi, wachawi ambao walishajiapiza maisha yao kutokukutana na Mungu milele kwenye maisha yao. Hawana toba, wana dhambi ya daima. Kama umewahi kusikia na kufuatilia maushuhuda, fuatilia baadhi ya maushuhuda ya wachawi, watakuambia kuna ambao nasema nilikuwa ninategemea kwenda kwenye kiapo cha kutokukutana na Mungu milele, lakini hapa katikati nikakutana na Mungu akaokoa maisha yangu. Wapo wengi tu wanatoaga ushuhuda. Yeye akasema nina kiapo cha kutokukutana na Mungu milele na siwezi hata siku moja. Akawa bubu. Bubu kabisa, haongei tena. Na mwisho baada hizo ya kesho yake tu hakuendelea kuishi. Nachokuambia yule baba Mungu alimbariki, alikuwa hajaoa, amekuja kuoa, amekuwa na watoto, amekuwa na maisha yake, Mungu amemfungua. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka na ya shangwe. Miaka ya 90, miaka 30 iliyopita ninahubiri habari hizo leo. Ngoja nikuambie kwenye madhabahu hii ya kwamba kuna watu ambao wameapizwa, familia zilizoapizwa na maisha yaliyoapizwa, lakini kwa siku hizi 40 halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaangushwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao na kumpigia Bwana makofi mengi. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah. Ninaomba usimame mahali ulipo. My time is over. Nataka kuomba.